Jana kwenye mitandao ya kijamii, moja ya video ambayo ilitrendi sana ni video ambayo ilimuonesha Spiderman akiwa anacheza barabarani, anacheza taarabu. Kitu kilichowashangaza watu wengi sana kujiuliza inakuwaje Spiderman anacheza taarabu? Je, yuko wapi? Watu wengi walizani hayuko Bongo, kumbe yuko Bongo. Na sasa wamempa jina Spiderman wa Bongo, wengine wanamuita Spiderman wa Mchongo. Mambo vipi?
Bwana mambo poa.
Wewe ni Spiderman wa Mchongo, Spiderman wa Bongo?
Mimi ni Spiderman wa Bongo.
Wa Bongo, sio wa Mchongo. Kwa nini watu wamekuita wa Mchongo?
Sielewi kwa nini wakati mimi nimetumwa na Marvel kuja Marvel, kampuni inayotumiliki sisi.
Umetumwa na Marvel ni nani? Ah, okay.
Yeah, kwa nimeagizwa kutoka Marvel kuja Bongo. Sasa nashangaa wao mapokezi yao wanabadilisha, wanaita Spiderman wa mchongo. Lakini wataelewa.
Wataelewa kazi.
Wataelewa kazi.
Kwa mtu ambaye ndo anakuona mara ya kwanza leo, wewe majina yako kamili yanaitwa nani? Naona tukutana kwenye vyeti na sehemu nyingine.
Naitwa Jackson Fredrick Nyama Mbaya.
Nyama Mbaya.
Yeah.
Jackson, umezaliwa wapi? Short story ya kwako tu.
Mimi ni mzaliwa wa Zanzibar. Yeah, nimekulia Dar es Salaam Kigamboni. Mpaka sasa naishi Kinondoni. Yeah.
Mbona lafudhi yako si kaya Kizanzibar sana?
Sijakaa sana Zanzibar kwa sababu mama na mzee ndo watu wa kule. Mimi nimezaliwa huku, nimekulia huku. Yeah.
Okay. Na unajishughulisha na nini?
Mimi ni mchekeshaji, mimi ni comedian ambaye nakuwa nikifanya hizi, nikitengeneza content za Instagram, YouTube na TikTok kila siku. Vile vile mimi ni mwanafunzi.
Okay, unasoma wapi?
Nasoma IFM.
Unasomea nini na mwaka ngapi au level gani?
Nipo mwaka wa tatu, nasomea Insurance and Risk Management.
Risk management. Idea ya wewe kufanya hichi ambacho unakifanya sasa ilitoka wapi?
Mimi kama comedian ni content creator. Sifa yangu kubwa ambayo mimi ninajua ambayo inabidi niwe nayo ni ubunifu. Na hicho mimi binafsi najua ninacho. Hii ni content yangu au character yangu kama ya 4 kama sio ya 5. Nishafanya Carolina ambayo ni msichana ambaye magauni kila siku, ambao wanafuatilia Instagram watakuwa wanafahamu. Nishafanya Masumbuko, huyu ni kijana ambaye kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye anasumbuka tu. Nishafanya cover, sijui Titanic ya Buza, sijui vita maji maji. Sasa nikaamua nibadilishe kidogo upepo safari hii, ndo nikaja na huyu bwana hapa.
Nataka unipe scenario ilikuwaje siku ambayo una shoot au unaigiza ile unacheza taarabu na magari yanasimama pale. Ilikuwaje?
Nilikuwa na rafiki yangu Photogenic Mtoto, najua wengi watakuwa wanamfahamu. Tulikuwa tunajadili kuhusu hii character, ndipo yeye na mimi tukapata hilo wazo kwamba hebu kwa nini tusiende barabarani tukamchezesha huyu Spiderman wa Bongo, kwa sababu watu wengi sana wanatarajia, wanamjua Spiderman kama mtu fulani hivi manyuzi nini apanda magorofani. Sasa huyu wa Bongo inabidi awe katika engo yake tofauti. Tukasema hebu tumpeleke barabarani. Barabarani anaenda kufanya nini? Ama piano, tukasema hii ni sauzi. Bongo Flava tukasema sawa, lakini bado hatutawagusa zaidi. Tukasema tumpeleke kwenye taarabu. Ya, basi ndo tukajikuta tu Spiderman yuko barabarani.
Ilikuwaje reaction ya wale watu ambao walisimamisha magari kule? Mliwapanga au ilikuwaje?
Hapana, pale kulikuwa kuna traffic mwongoza magari, alikuwa anaruhusu na kusimamisha magari. Sasa tulipofika pale, alikuwa amegeukia upande wa pili kule. Nikachange mavazi. Sasa ikawa tatizo, je, traffic anaweza akaleta mvutano kidogo? Nikasema ngoja kwanza nikajaribu. Nikafika pale pembeni ya traffic kidogo hivi, traffic alipogeukia upande wangu aliponiona tu akacheka. Nikamwambia director, washa kamera. Ya, kwa sababu niliona traffic mwenyewe
Aliwasapoti au nyinyi mlifanya tu muda taa ziliporuhusu au waliporuhusu magari? Aliwasapoti kwamba okay sana sana au kidogo?
alitusupport ya, alitusupport ya, alitusupport. Alitusupport sana kwa sababu kuna muda magari huku yalijaa, akatuambia subirini kidogo, akabidi ayaite. Hapo ndo tukaendelea.
Okay. Mpaka sasa hivi kuvaa kwako hivi kumekuingizia nini au tangia ulichoanza kufanya kumekuingizia nini? Kuna kitu umepata?
Tangu nianze kufanya comedy kuna vitu nisiwe mnafiki au mwongo, kuna vitu, kuna manufaa kidogo ambayo nimepata. Hapa mimi ni balozi wa Mission Insurance ambayo ni kampuni ya bima. Kwa hiyo kidogo tunafanya mambo yaende na kusupport nini shule na vitu kama hivyo hapo. Ila hii Spiderman kama Spiderman ndo ameingia mjini. Kwa hiyo ninatarajia vingi sana kupitia huyu Spiderman wa Bongo.
Moja ya kitu ambacho kimewashtua wengi ni ile taarabu yako unavyocheza yale mauno. Kuna watu wakawa wanasema sijakuta si riziki. Vipi?
Mimi jamani ni mwanaume kabisa, hata sauti yangu mnaisikia pale ni kazini. Of course tena DM zimekuja nyingi. Oh, vipi hapo, vipi hapo? Naambia jamani mimi ni mwanaume kabisa, nina girlfriend jamani. Ndio viuno vinaisha pale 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 barabarani, nikija huku anakuwa tena sio Spiderman, anakuwa ni Jackson ambaye ni mwanaume kabisa.
Okay. Maana watu wameshtuka sasa, sikuta sio riziki. Kuna mahali nimekuona kama unaongea Kipemba. Hebu nipe lafuzi ya Pemba kidogo.
Kwanza mimi Spiderman nimetoka Pemba hivyo. Nimekuja hapa nakuta wa Dar es Salaam. Nimecheza taarabu kidogo, watu wananipata DM. He, ya he vipi hapo? Tunaweza kufanya jambo. Jambo gani ufanye na mie? Kwa nini Spiderman Ulaya mjitaka kufanya naye jambo? Kisa nimekuja Bongo mtaka mfanye jambo? Ya he, tushikane mikono. Niache. Mimi nikiwa nina introduce character mpya, sipi time. Ila nawapa fans wangu, audience, wao ndo watanipa mimi time kuona bwana huyu sasa hivi tumemchoka, huyu bwana sasa hivi mpumzishe, tuletee mpya. Kwa hiyo Spiderman ataendelea kuwepo mjini mpaka pale nitakapoona kuna uhitaji wa kumleta mtu mpya. Kama tulianza na Carolina akasumbua, tukambadilisha, akaja Mr. Masumbuko akasumbua, tumemleta hapa, basi watu ndo watakuwa wananiambia bwana tubadilishie. Sasa nitamwambia oh, mmemchoka Spiderman, sawa, mnataka Superman. Wao ndo wataniambia. Mimi nina timu yangu ambayo ninafanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo kuhusu content, kuhusu maudhui ya clip, kuhusu maudhui ya kitu gani tunaenda kufanya leo na kesho na kesho kutwa, huwa tunakaa pamoja tunajadili, bwana leo twende na hii, kesho twende na hii. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vipo kwenye daftari, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaenda bila maandishi ili kutaka viende systematic. Kwa hiyo kuna idea nyingi sana, sijui za Wapemba, sijui Spiderman amefika Mlimani City pale, mara Spiderman yupo Ubungo, Spiderman anadaiwa kwa, yani kuna vitu vingi sana hapo kwa huyu Spiderman.
Spiderman anadaiwa kodi inakuwaje?
Wana huyu Spiderman huyu kabla ya kudaiwa kodi kwanza atapigiwa simu kwanza. Bwana Spiderman njoo uokoe huku. Sawa. Anafika pale anakuta watu wanamdai mama hela ya vikoba. So kwa Spiderman sasa itabidi aingie pale kati. Na yeye anakuwa mmoja wale watu ambao wanadai vikoba, anachamba pale Spiderman. So kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay. Na hizi idea umeshaziandika tayari?
Idea zote zipo chini, bado tu kufanyiwa kazi. Hili vazi ni lenyewe kabisa, yani alivaa Peter Parker nadhani. Yeah, Peter Parker kwenye Spider-Man 2. Sasa napata tabu kusema kweli. Oh. Baba muuliza swali muhimu. Ndo naanza yule Spider-Man mwenyewe wa Ulaya kweli. Pia anapumuaje? Ni nguo hii au mimi ni Sasa kuna shida kidogo kwenye upumuaji, lakini ndo kazi tutafanyaje sasa, inabidi Spider-Man awezane. Sasa kama Spider tu yeye mwenyewe kupumua atakuwa hawezi, sasa atawezaje kuokoa watu? Kwa hiyo inabidi tu nipambane. Si hello.
Unaweza ukavua ili tukakuona mwenyewe jinsi ulivyo.
Nadhani inawezekana kwa sababu Spider-Man ni mtu wa watu, si ndio?
Basi good to go, tuoneshe. Mtu wa watu, tuoneshe. Watu wakujue.
Mtu wa watu.
Nikutoe mimi eh? Je, nikutoe.
Wanataka nione mbele nyuma, mbele.
Kokote, kokote tu. Je, nikutoe, je, nikutoe Spider-Man.
Makofi na vigelegele na tafadhali wakati Spider-Man anatambulishwa.
Watazamaji mko tayari kumuona Spider-Man? Ladies and gentlemen, huyu ndo Spider-Man. Amepumua kidogo, tumsaidie.
Say hello.
Hali tete. Sasa nikurudishie au unarudisha mwenyewe?
Ngoja kwanza.
Wazazi, ndugu, jamaa wanakuchukuliaje?
Kwenye upande wa wazazi, wazazi wangu ni watu ambao wamekuwa wakinisupport sana kwenye kitu ambacho ninakifanya. Sana sana mama sana, sababu hata mavazi mengi ninayoyatumia kwenye clip zangu yeye ndo anakuwa ananipa, chukua hii mama, na leo bwana mimi nahitaji wigi la design hii, ananipa. Kwa hiyo alipoona ile clip hakushtuka kwa sababu ameshanizoea mwanae. Kwa hiyo alisema ndo umefikia huku mpaka mjini tena. Nikamwambia mama, maisha hayo, tafanyaje, ndo pambane pambane ulete unga hapa. Kwa hiyo mambo yanaenda. Jamii, nadhani tupo kwenye jamii ambayo sasa watu wengi sana wameshaelewa kwamba hii ni sanaa. Zile zama za kuanza kusema sijui mbona hivi mbona hivi, nadhani tumeshazipita.
Nadhani naona watu wengi sana sijaona comments za negative nyingi kiasi hicho mpaka niogope. Nyingi sana zimekuwa ni positive, watu wamekuwa wakisifia kwamba ni ubunifu na nini na nini. Kwa nadhani tupo kwenye upande sahihi.
Huyu hapa nisema. Kitu gani ambacho kimekutokea labda cha ajabu au kikakukatisha tamaa ukiwa unafanya kazi ile ya Spider?
Wengi sana wamekuwa wakiyasema maumbile yangu. Mara sijui inanichora, sijui nyuma huku sijui. Kidogo ilikuwa inanikata vibe mpaka washikaji wananiambia kweli mwanangu utaweza? Mimi nikasema sasa kama Spider mwenyewe wa Ulaya alikuwa anavaa hivi, kwa nini mimi wa Bongo nishindwe? Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba inakuwa ina tight sana na nini, lakini kwa sababu ni kazi tunasonga mbele kama Injili.
Okay. Kwa hiyo kuna muda tu unaamwaga unazivua unaziacha pembeni.
Kama nikiwa nahitaji kufanya content ndo nakuwa ninavaa.
Unalivaa. Okay, asante sana.
Shukrani mzee.
Mtu akitaka kupata Instagram, Twitter na wapi anakupataje au namba ya simu?
Mimi Instagram anapatikana kama Jackie 8, Jackie 8, J A C K I E namba 8 afu mwisho namalizia underscore. Kwa hiyo Jackie 8 underscore. TikTok kwa jina hilo hilo Jackie 8 underscore, YouTube hivyo hivyo.